Shuleni. Pointi nyingine, ukishatambua kuwa una nyota, tambua kwamba hiyo nyota ulionayo inaweza kukutoa hapo ulipo. Hiyo nyota inaweza kukutoa hapo ulipo. Inaweza ikakutoa hapo ulipo na inaweza ikakuvusha kwenda sehemu kubwa ya mafanikio. Umeandika vizuri, hiyo ni point. Inaweza ikakufanya ukawa sehemu nyingine ukishagundua wewe una nyota. Kwa mfano mwanafunzi, ukishagundua wewe una nyota ya elimu, unashangaa umekaa, kila mmoja anakuja, jamani, naomba unifundishe hapa, jamani, naomba unielekeze hapa. Kila mmoja anakuja, anakuja, anakuijia. Kumbuka wewe sio chombo cha kawaida. Ba ukae vizuri, uache kiburi. Mungu anaweza akakupa akili kawa genius kabisa, lakini angalia, unaokanyaga wenzako, unawadharau wenzako, tena wakakupa na kacheo darasani, ukawa monitor, ukawa nini. Yule ambaye hafai ndio unakaa unamsumbua sumbua, kumbe huyu ndio baadaye anaweza akakusaidia. Leo hii kuna watu tumewadharau, ndio ilikuwa msaada wetu. Kuna watu umepishana na baraka zako kutokana na wale watu waliokuja mbele yako. Kuna baraka zako wewe mwenyewe, kuna baraka za eneo, kuna baraka za nini, lakini kuna baraka ziko kwa watu wengine. Kuna mtu ananielewa? Hata madharau, hata kukanyaga watu, wale watu wako kwa ajili yako. Mara ngapi umetembea kwenye gari unakuta mzee unamkanyaga, kumbe yule ndo alikuwa tamke baraka ili uweze kuvuka. Leo kiburi kimetuharibia, kuropoka, mwepesi wa kuropoka, unaongea tu, unaongea tu, haujui hata unaongea wapi. Mungu aturehemu. Kamata kinywa chako, sema wewe kinywa chako, kuanzia leo kuwa na mipaka, kuwa na adabu katika jina la Yesu. Amen. Nakwambia kuna baraka zako wewe mwenyewe binafsi, lakini kuna baraka ziko katikati ya watu. Tena hizo baraka huwa ziko kwa wale watu ambao wako chini, ambao wamezarauliwa, ambao wametengwa, ambao hawaonekani, ambao ni wanyonge. Hala, naongea na mtu mmoja. Mungu akupe uelewa. Tunaendelea. Pointi nyingine, andika. Kumbuka, ili mtu afanikiwe anahitaji taa ya kuongeza. Ili mtu afanikiwe anahitaji taa ya kumuongoza. Aendi kama anabahatisha. Isaya 42:22, kitabu cha Isaya. Naomba mtu mmoja asome. Hiyo ni pointi ya kuandika. Ili andika hivi, kumbuka, ili mtu afanikiwe anahitaji taa ya kumuongoza. Aendi kama anabahatisha. Kuna watu nyota zao zimefungwa, ndio hizi nilikuwa nafungua hapa. Ndio maana nimekwambia hii miezi Mungu ameniambia niachilie ukombozi mpaka mwezi wa pili. Ambia jirani yangu utatoka wewe. Piga kibao. Mpige kibao. Piga sana. Mwambie hii ni fire to fire. Yaani tumevaa mabuti kule katika ulimwengu wa nini? Wewe si mwombaji? Si nyie maombaji? Nenda ukaombe, mwambie Mungu naomba unionyeshe mchungaji kule katika ulimwengu wa roho. Yaani utakuta nimevaa makombati, nimevaa buti, nimeweka manyota, nina kofia. Cheza na jembe wewe. Bwana asifiwe. Ni miezi ya kupasua anga. Unasimama juu ya majabali, unakuwa juu zaidi. Hauwezi kukaa na kigagula na wewe upo. Hivi kuna mtu ananielewa? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye semina, wale wanaohudhuria Maombi. Tuko kwenye semina ya nini? Ya kumwangusha Mungu wa Nebukadneza, miungu ya Nebukadneza ambayo wameiweka ili uende uisujudie. Na kazi ya kusujudia ile miungu ni kwa sababu anakamata uchumi. Ilimtokea Yesu. Shetani akamchukua Yesu. Alimwona Yesu ana njaa. Akamwambia hivi, kama we mwana wa Mungu, amuru haya mawe iwe mikate. Yesu akamwambiaje? Yesu wangu, amjui kusoma neno. Yesu akamwambia, mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate. Akampeleka tena, akamweka juu ya kinara, akamwambia jitupe chini, malaika watakuokoa. Akasemaje? Usimjaribu Bwana Mungu wako. Akaenda tena, akamrudia mara ya tatu, akamwonyesha miliki yote kama Arusha, akamwambia hivi vyote viko mikononi mwangu, ukianguka ukanisujudia nitakupa. Akamwambia nenda zako. Wewe una uwezo wa kusema? Una? Hauna? Mkodolee macho mwambie hauna. Huo ujasiri hauna. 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 Ukipita majaribu tu kidogo unaenda kumsujudia shetani. Nimekuja nataka mali zako, nimekuja nakwambia haya, nakuchanja. Ka ka ka, utafanya 1 2 3. Wangapi wanamsujudia shetani? Kimya. Wangapi wanamsujudia Mungu aliye hai? Amina. Namuona mtu mmoja akivuka zaidi. Naona nyota yake ikiinuka zaidi. Naona nyota yake ikiinuka zaidi. Naona nyota. Pokea hiyo neema. Pokea nyota ya mafanikio. Pokea neema. Hebu sema. Wachawi wanajua ya kwamba leo niko natikisa mbingu. Mizimu inajua ya kwamba yuko jamaa amevaa buti katika ulimwengu wa roho, anavuruga vuruga tabia zako. Ningekuwa wewe ningefanya nini? Nikisema tunavuruga hapo, umekalia mama, umekalia msumari, umekuchoma sana. Tukisema kuvuruga, namba nyingine, Isaya 42:22, nyota ya mtu inaweza kuibiwa na kufichwa. Ndio hiyo ilikuwa imeibiwa ya huyu baba. Nyota ya mtu inaweza ikaibiwa na kufanya nini? Unajua shida usomaji neno. Fungua hiyo Isaya 42:22. Kufichwa kuna maana nyingi sana. Inawezekana wewe unapambana na watu. Inawezekana iko kwenye asili. Nilisema hii ni miezi ya kuangusha miungu ya Nebukadneza. Unajua jamaa ameweka miungu hapo ndio ni sanamu. Anasema kila mmoja atakuja kusujudia hizi sanamu. Oh, Danieli akasema mimi nitamsujudia Mungu wangu aliye hai. Hata chakula chako mfalme sitakula. Mara ngapi umeenda kusujudia hiyo miungu? Mara ngapi umeenda kwa waganga? Mara ngapi umeenda kwa mpiga ramli?
Tampika.
Mara ngapi umesema Mungu hayuko? Mara ngapi umekata tamaa? Ishara ya kukata tamaa ni kurudi kwenye miungu. Kuna mtu ananielewa? Kaa sawa sawa kwa Bwana. Mguse, nimekuruhusu mimi. Mwambie kaa sawa sawa kwa Bwana. Haya ni majira ya kukamata nguzo. Samsoni anamwambia Mungu, haijalishi nimetobolewa macho mimi, haijalishi nywele zimenyolewa, lakini naomba niongezee nguvu ili nikajilipishie kisasi kwa maadui. Una ujasiri huo? Nakuuliza vizuri, una ujasiri? Mchungaji, nirudishie nyota yangu. Una ujasiri wa kuitunza wewe? Nyota yangu ni baba mdogo anaitumia, sasa afanyaje? Si umelala?
Afanyeje? Wajinga ndio. Ukiona unaliwa, kwani mjinga ni tusi? Uelewi? Mtu asiyeelewa anataka kuelewesha. Sasa nakuelewesha hapa. Ili umiliki nyota yako, inatakiwa uwe jasiri kwa Bwana. Kuna mtu ananielewa? Kama upande wa pili wanaweza wakafanya chochote wakati wowote wakishughulikia hiyo nyota yako. Yaani wanakuandikia masaa 24, tunataka nyota ya fulani. Ni nyota gani? Nyota ya heshima na utajiri. Wanakupandia hewani, wanakushughulikia kisawasawa. Mwambie Bwana Yesu, naomba leo niondolee giza ndani yangu, niwekee nuru ili niweze kuona popote nilipoibiwa.